Nini?
Asante sana. Hedhi tunasema ni utaratibu wa kawaida wa mwanamke, na kwa sababu hedhi inamhusu mwanamke, manake ni utaratibu wake wa kawaida ambao unaanza kutokea kuanzia tunasema akishavunja ungo.
Ndio. Mm. Mm.
Akishafika ile miaka ya kuvunja ungo, siku hizi tunasema watoto wanawahi kuvunja ungo, wanawahi kubale, manake kuanzia miaka 8, 9 unakuta wengine tayari wameanza nini?
Ndio. Mm.
Kubale. Kwa hiyo unapoona mwanamke amefika, binti amefika kuanzia miaka hiyo 8, 9, ukiona unaanza kuingia katika kila mwezi unakuwa unapata ile ada yako, manake zinatoka zile damu ambazo sio za kwenye mshipa wa damu, isipokuwa tu ni kwa sababu tunasema homoni zako zinakuwa zimeshazalishwa za kutosha, ziko kwenye hali ambayo, kwenye viwango ambavyo vinachochea mayai yako yanakuwa yanakomaa.
Ndio. Mm. Ndio. Mm. Ndio. Mm.
Hivyo basi ile mayai ambayo yanakuwa yanakomaa yanaletwa mji wa mimba, kama yatashindwa kutunga ujauzito, mwisho yatavunjwa vunjwa kuweza kuharibika, na ule ukuta ambao unatengenezwa pale ndani kila mwezi kwenye mji wa mimba kwa ajili ya kuandaa kama mimba itatungwa, kama nayo haijatungwa basi ukuta utavunjwa vunjwa na lile yai linakuwa linavunjwa vunjwa, ndio inatoka kama damu ya hedhi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ndio hedhi, na inatokea kipindi ambacho umevunja ungo, maanake umefika miaka ya kubale.
Okay. Kwa kawaida daktari, mwanamke anavunja ungo akiwa na umri wa miaka mingapi?
Asante sana. Kwa zamani ilikuwa kuanzia miaka 12, 13, 14, ila sasa hivi kutokana na tunasema matumizi ya vyakula vingi vya viwandani, makemikali mbalimbali tunatumia ikiwemo vipodozi, lakini vile vile vyakula ambavyo vinasindikwa.
Mm. Mm. Okay. Mm.
Sasa zile kemikali pia zinapelekea na hata hawa mabinti, sio mabinti tu,
Mm.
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 hata wale vijana wa kiume wanawahi kufanyaje kubale. Kwa kuanzia miaka 8, 9 anaweza akabale kwa sasa hivi. Naam.
Mm.
Na tunasema kwamba hedhi ndugu yangu inakuwa kama hivyo, na kwa kawaida inatakiwa ni siku 3, wastani wa siku 3 mpaka 7.
Mm.
Okay.
Na ukiona inazidi siku 7, labda wiki 2 3, wengine unakuta mwezi mmoja miwili, au mwingine unakuta zinatoka siku 2 tu au siku moja, au mwingine hazitoki kabisa.
Mm. Mm.
Na tunasema unapoona umefika kuanzia miaka 8 9, binti ukiona umefika mpaka miaka 16
Mm.
Ndio.
na haujapata kuingia kwenye hedhi, jua kabisa una changamoto, kwa sababu miaka hii ya sasa hivi mabinti ndio huwa wanawahi sana kuanzia miaka 8 9.
Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo ukiona mpaka unafika miaka 16 bado haujaanza kupata hedhi, ujue una changamoto. Naam, kama tutakavyokuona hapo mbele sababu zake.
Kuna Okay.
Naam.
Daktari, umezungumzia hapo kuanzia miaka 9 kupanda juu.
Mm.
Vipi kama binti huyo atawahi au na vipi kama binti huyo atachelewa zaidi kupata hedhi?
Asante sana. Asante sana. Unajua binti anapokuwa amewahi zaidi, unakuta miaka 7 6.
Mm.
Ukiona tayari ameanza kupata hedhi kuanzia miaka 7 6, tunasema amewahi sana.
Mm. Mm.
Na kuna sababu nyingi. Aidha tunasema katika yale matezi makubwa, yani kina pituitary gland, kuna hypothalamus ambazo ni matezi makubwa ambayo yako kwa kila binadamu anayo, yapo chini ya ubongo.
Ndio. Mm. Ndio.
Kazi yake ukifika ule muda ambao binti anatakiwa aweze kuvunja ungo au kijana wa kiume, inazalisha homoni moja ambayo inaitwa tunasema gonadotropin releasing hormone, ili iende ikachochea yale matezi ya kina ovaries ambayo yanapatikana kwenye nyonga, ili yazalishe kiwango kingi cha nini, cha homoni zile za kike, ili kuyafanya mayai yapevuke.
Mm. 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 Okay. Mm. Mm. Okay.
Kwa kama tunasema binti huyu kwenye yale matezi makubwa kuna changamoto, iza ndani yake kuna vimbe, au tunasema matezi yale yamepata changamoto kwa sababu ya kuugua magonjwa ya utotoni yakashambuliwa pia.
Mm. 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 Okay. Mm.
Tunasema yanapokuwa na shida yatawahi kuzalisha ile homoni ambayo inaitwa gonadotropin releasing hormone, hivyo itawahi kuchochea mapema yale matezi.
Mm.
Kwa hiyo unakuta binti huyu anawahi kufanyaje? Kuonja ukoo. Tunasema hiyo sio kawaida. Naam, na yule ambaye anachelewa zaidi mpaka inafika miaka 16,
Okay.
Mm.
Mm.
huyu naye yawezekana tunasema homoni zake hazizalishi katika kiwango kinachotakiwa, lakini vile vile labda matezi hayo makubwa pia yana shida kama hizo, lakini
Mm.
Mm.
vile vile tunasema yawezekana binti huyu ana sababu za kimaumbile kama tulivyosema, ile hali ya usichana tunasema ule ubikra.
Okay. Mm.
Okay.
Ziko za aina 8. Sasa kuna wengine zinakuwa zinatanda kote, haziachi nafasi, kwa hiyo yawezekana tayari ameshavunja ungo na kule ndani zinatoka, lakini nje hazitoki kwa sababu
Mm. Okay.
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 hakuna nafasi.